Chai kwa the Kabus we after the trend ya CCTV footage za Sarah Kabu akipiga msichana mwenye bwanake alisema kuwa ule alikuwa mfanyikazi wao wa nyumba. Naye Sarah akakuja kwa mtandao akasema ule hakuwa mfanyikazi wake wa nyumba, akasema yeye amekuwa na wafanyikazi wa nyumba wawili, na wale wafanyikazi mmoja amefanya 8 years na mwingine amefanya 10 years, na akasema hana mfanyikazi mwingine wa nyumba awai ajiri pale kwake. Lakini bwanake amekuja kwa mtandao na kusema kuwa ule msichana alikuwa professional DM, yani alikuwa mfanyikazi wa nyumba mwenye ako professional such that ni mtu mwenye anaweza fuza watoto, ni mtu mwenye anafanya kazi ki professional, yani mtu mwenye amesomea. So akasema kuwa ako na mpaka na contract na ule mwanamke. Guys, imagine ati ako na mpaka na contract. So guys, ukiangalia vizuri pale kwa zile CCTV footage za Sarah Kabu akipiga ule huyo msichana, Kabu alitokezea, na ukiangalia vizuri unaona Kabu anajaribu kudefend ule mwanamke, okay? Nani atadefend mfanyikazi wa nyumba? Instead at least aende kutuliza bibi yake, akimuuliza what happened, ye anakimbia kumdefend mfanyikazi wa nyumba. So mambo imekuwa mengi, wakati umekuwa mchache guys, eh? So Sarah Kabu mlisikia akisema kuwa hajakuwa pale, alikuita Misri, hajakuwa pale kwake Misri, alitoka huko na saizi akatuonyesha mahali anakaa, mahali kunakaa Kilimani hivi, ruda ruda hivi, mahali kuzuri, yani huko akatuambia huku ndio naishi siku hizi. Na ukiangalia vizuri utaona kwa ile video yenye alifanya, unajua Sarah Kabu ni mtu mwenye amekuwa akionyeshana nyumba yake. So ukiangalia vizuri utaona ile nyumba yenye saizi yako si ile nyumba yenye ile CCTV footage ya ilitoka. Lakini sasa ile ni nyumba yenye aliacha bwanake, nyumba yenye ilikuwa yao ya kitambo, okay? Na ule mwenye anapigana ni Sarah. Guys, hata ukiangalia vizuri hapo watu wanasema tu nini Sarah. Ati Sarah aruke. Haezi ruka, anaonekana vizuri ile nyumba ni yao na anaonekana vizuri ule ni Sarah. Kwa hivyo pale hakuna kitu ya kuruka. Lakini sasa hapa kitu yenye tunajiuliza, huyu mwanamke mwenye alikuwa anapigwa, alikuwa ameenda pale, ilikuwa Rina alikuwa ameenda pale. Mli explainiwa vizuri, lakini bado watu hawataki kusikia. Sarah walikosana na bwanake, that is Simon Kabu. Kukosana na yeye akatoka pale kwao, sasa akaenda akachukua nyumba ingine. So ile time yenye alikuwa anapiga huo msichana alikuwa amerudi kuchukua vitu zake alafu aende, si ndio? Sasa akaenda akapata ule mwanamke, so ndio alikuwa na anamfight naye. Sasa Simon akasema kuwa yeye alileta ule msichana pale kama mfanyikazi, in case watoto wakuje watakuja wampate ha? In case yeye atake kufanyiwa kazi pale nyumbani, manguo zinataka kuoshwa, nyumba inataka usafi nini, kuna mwanamke pale wa kufanya hizo mambo. Lakini Sarah akakuja akapiga ule msichana. Guys, that is the story yenye sisi wenyewe hatuwezi jua ukweli, nani anasema ukweli na nani anasema uongo. Okay? Ukiangalia vizuri nani Kabu amesema kuwa Sarah alipiga ule mwanamke akampiga vibaya such that ule mwanamke ako na mpaka OB. Okay? Ako alienda na akaripoti, lakini venye aliripoti I think Simon aliadvise, alikuwa na advice huyu msichana cause yeye amesema kuwa haikuripotiwa, it was a murder attempt, yani alikuwa anataka kumuua, lakini ule msichana hakunini hivyo, haikuandikishwa hivyo. Aliripoti but hakuandikisha hakuwa alikuwa anataka kumuua. So akasema alifanya favor, alimfanya Sarah favor. Kama mtu ako na makosa anafanyiwa favor ya nini? Ha? So Kabu anataka kutuonyesha alimfanyia Sarah favor, lakini saizi acheni niwaambie tena, mambo imegeuka, yani mambo mapya ni ati Sarah ame request the DCI wafanye investigation sababu bwanake ako na gun, ako na pistol pale kwao nyumbani, na hiyo pistol alikuwa anataka kumuua Sarah nayo. Alikuwa kuna time yenye alimpiga vibaya sana na akamchukulia hiyo pistol, alikuwa anataka kumuua yeye na watoto wake. Na so Sarah akaita the DCI waende kwao kwake kwa ile nyumba yenye alikuwa anaishi na bwanake wafanye investigation, hiyo gun ilitoka wapi? Cause Sarah anasema ile gun Hajawahi iona the pistol, hiyo pistol hajawahi iona ile time yote amekuwa pale na hiyo machete, hizo vitu hajaiziona. So anasema DCI wafanye investigation na anasema kuwa maisha yake iko hatarini, apewe security, eh? Maisha yake iko kwa hatari 'cause bwanake anamuida na anytime anaweza mfanyia vibaya. Guys, unajua Sarah ndio alienda na ile kampuni yao The Bonfire Adventures, Safaris, ile kampuni ya kutravel, okay? Na let me tell you guys, ukisikia story ya Sarah na The Kabu, yani utaona kweli au watu wametoka mbali. Sarah amemsaidia sana huu mwanaume, but huu mwanaume ile madharau yenye alipata na kiburi yenye alipata after kupata pesa ndio imewafikisha hapa. Guys, acheni niwaambie, si wanawake wengi hucheat. Wanaume ndio huwa wanaharibu. Acheni niwaambie, unaona Sarah akiongea anasema nini? Alisema kuwa kwa interview yenye walikuwa wamefanya hapo before, alisema kuwa yeye na bwanake The Kabu nao walipatana bwanake akiwa makanga, na Sarah alikuwa life yake ilikuwa stable, alikuwa at least stable, okay. Akamchukua akamuinua, kampuni yao ikainuka, Wakapata pesa, wakakuwa na maisha mazuri. Guys, ukiangalia vizuri, you know the Kabu hawa ni watu wenye hiyo Bonfire Adventures ni watu wenye wamechagua nini brand ambassadors, ma celebrity wa Kenya, yani wale macelebrity unafikiria kuwalipa ni pesa mbili. Angalia mtu kama akina nani, akina The Wajesus. The Wajesus I think wamework na Bonfire Adventures like for 4, 5 years, wakiwafanyia kazi. Wale watu ni watu huwa wanalipwa vizuri tena sana. Watu wengi sana hapa Kenya ma celebrity au ni watu wenye wamekuwa as in yani macandidate wanawatoa huku akipass vizuri wanawapeleka Mombasa, wengine wanawapeleka outside the country. Yani ni kampuni kubwa, okay? Lakini sasa huu mwanaume alijawa na roho ya ushetani, eh? Roho ya umaraya, eh? Akaenda kucheat. Guys, achani niwaambie, kwa hii dunia hakuna kitu inakuanga baya kama ile time yenye na unajua yani hata ukisikiza Sarah unaweza mhurumia sana. Kwa Sarah hata aliadvise wanawake akawaambia, tafadhalini don't leave your marriage ati juu mwanaume ana cheat. Okay? That means akisema hivyo alikuwa amevumilia mambo mengi sana. Alisema hivyo 'cause alikuwa amevumilia sana. Okay? Sasa tena angalia saizi ndio huyo ametoka. Alitoka juu ya kupigwa. Hakuna mtu mwenye atawahi vumilia kichapo, ukae mahali ukuwa unapigwa kama burukenge, labda wale watu wenye hawajiamini, labda wale watu wenye hawajitambui. Okay, venye alisema about hiyo at least unaweza kaa with a cheating husband. I don't support her, but hiyo unaweza, acha tuseme unaweza, but mtu mwenye anakupiga vita ya mwili huyo nao usiwaivumilia, kwa sababu mtu hata anaweza kukua. Unaona alikuwa na gani, alikuwa anataka kumuua. Hmm? Saizi tungekuwa na news za Sarah Kabu, she's not there. Bwana ndio huyo ameshikwa. So guys, achani niwaambie, life yenye tuko nayo saa hizi ni Mungu tu, ni Mungu tu atusaidie. Kama ni hiyo ni marriage ya the Kabu, Mungu atusaidie. Watu wanapitia mambo huku chini. Ukiona kama marriage kako kamesimama, wewe shukuru Mungu. Na ukuwe tu unajiombea unaambia Mungu, may you protect this my marriage. We, anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Tutaongea baadaye. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.